Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Baasham Yawashai Baasham Rakoa Kodash. Shima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu na ndugu zangu, ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wa GMS ambao kila siku mmekuwa mkipambana kufikisha ukweli huu katika kona nne zote za dunia ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. This morning, asubuhi hii wakati naelekea kazini, nikakumbuka a little debate which I had with this stupid Christian who believes that a faith inaweza anaweza kuwa nayo kila mtu. Tunasema imani kwamba anaweza kuwa nayo kila mtu. Wewe ukishahubiriwa, ukihubiriwa kimkiri wanayemwita Yesu bila kujua ambaye jina lake ni Yahawasha, unaweza kuwa na imani, kitu ambacho si cha kweli. Kuthibitisha hilo akaleta scripture ambayo inasoma, ambayo ni Marko 16 na mstari wa 15 na 16, inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo hapo kuna yeye kwa jinsi alivyosema ni kwamba ukihubiriwa unaweza kuamini, of which is not true, kwa sababu kuamini ni neema, neema kwa wateule, si watu wote wameumbiwa imani. Si watu wote wameumbiwa imani, na ndio maana Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ina maana kuna watu hapa duniani wameumbwa kuto kuamini, hata wakihubiriwa hawataamini, na hao ndio watakao hukumiwa, watakao angamizwa. Kwamba kusema hili swala ni swala la predestiny, ni swala ambalo limewekwa tangu misingi ya dunia inawekwa, kwamba wapo watu ambao wataamini, watabatizwa, wataokoka. Na kubatizwa ni nini? Kubatizwa maana yake ni kusafishwa. Na mara nyingi mtu anasafishwa kwa nini? Mtu anasafishwa kwa moto. Mtu anasafishwa kwa moto. Moto ndio kama cleansing agent. Cleansing agent. Na ndio maana hata huko hell Wakristo wanasema kuzimu. Kuzimu watu wanasema kutakuwa na moto. Baba, sema kutakuwa na moto. Lakini kuzimu sio lazima iwe physical thing. Inaweza ikawa ni condition. Inaweza ikawa condition au situation ambayo unapitia. Maisha yako unayopitia yanaweza kuwa kuzimu. Maisha ambayo wale wanaoamini yanaweza yakawa kuzimu hapa duniani. Hell in this earth.
Wakawa wanapitishwa kwenye moto, wakawa wanapitishwa kwenye situation mbalimbali ngumu, ndio moto huo. Na hiyo ndio kubatizwa. Kubatizwa sio swala la mara moja unaingizwa kwenye maji unatolewa, hapana. Ndio maana Biblia inasema kwamba Yahawasha anatubatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. It means ukishapata Roho Mtakatifu, ule uelewa wa maandiko unaanza kupitishwa kwenye situation mbalimbali za kukupima, za kukujaribu, za kukusafisha, ambao ndio moto huo sasa. Situation mbalimbali ngumu, ili uweze kubatizwa. Sio swala la kuingizwa kwenye maji na kutolewa kwamba wewe tayari umebatizwa. Hapana. Kubatizwa ni process. Process kuelekea repentance, kuelekea kutubu, kuelekea katika hali ya kugeuka. Hiyo ndio maana ya kubatizwa. Kwa hiyo wewe ukiamini utabatizwa, then you will be saved. Lakini hiyo haimaanishi kila mtu yeyote anaweza kuamini, kwa sababu swala la kuamini ni swala la neema. Kuna wengine hawana hiyo neema ya kuamini. Kwa hiyo hata huu ujumbe ukiwafikia hawataamini. Biblia inasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kwa hiyo kuna wengine ni wapumbavu wanasema hakuna Mungu, wengine ndo kama hao Kristo. Jaji unawahubiri, unawaambia bwana, huko mnachokifanya sio sahihi, mnaabudu miungu, lakini they will not take it. Why? Because they don't have faith. And the faith is by grace and it's not of more of works. Huwezi kufanya jambo lolote kupata imani. Imani tunapewa. It's a predestiny. It is a predestiny. Na ndio maana nasema wasioamini watahukumiwa, kwa sababu wapo watu ambao wao hawataamini. Nasema Warumi 4:16 nasema kwa hiyo ilitoka kwa imani iwe kwa njia ya neema. Kwa hiyo imani tunapata kwa njia ya neema. Na neema ni nini? Neema ni zawadi. Unaweza kusema ni zawadi. A grace. Maana isingekuwa neema basi ingekuwa ni kwa kila mtu, hiyo isingekuwa ni neema kwa sababu kila mtu anapata. Inakuwaje tena neema? So therefore it is of faith that it might be by grace. Neema ni kwa njia ya grace. Imani ni kwa njia ya grace. Imani ni kwa njia ya neema. You can't get it by works. Warumi 11 na 6, lakini ikiwa ni kwa neema haiwi kwa matendo tena. Ikiwa kwa neema na hapo neema isingekuwa neema, ingekuwa kila mtu anaweza kupambana kuipata neema, kuipata imani. That means kwamba hiyo neema isingekuwa neema tena, kwamba kila mtu angeweza hapa kupambana kwa namna yake, kufunga, kufanyaje, kufanyaje ili aweze kuipata ile imani. Lakini imani ni kwa neema. It's not of works. Akwambia otherwise grace is no more grace, but it be of works, then it is no more grace. Otherwise work is no more work. So with that I would say shalom.